Umependeza sana, hongera.
Asante na uzuri unachangia.
Mshono wako ni fundi gani ambaye amekudisainia? Umependeza sana.
Of course, fashionist au designer ni mmoja tu ndani ya Songea hii, na hapa namaanisha ni Baina Fashion, ndio mkali wa kila kitu ambaye amesababisha muonekano wangu. So na kwa mwanamke yeyote yule ambaye anahitaji kukamilisha muonekano wake, anaweza akafika Baina Fashion hapa hapa mkoani Ruvuma, sio nje ya Dar, ni hapa hapa mkoani Ruvuma. So nimependezeshwa na Baina Fashion.
Okay, karibu tuambie majina yako ili mtazamaji aweze kuyafahamu vizuri.
Mimi naitwa Nifa Khan, Nifa mtoto mzuri, ni mmoja kati ya watangazaji kutoka pale Selous FM.
Na unajisikiaje siku hii ya leo kuwepo mahali hapa?
Of course, kwanza najisikia vizuri, kwanza nimependeza sana kama walivyoniambia, kwa hiyo nimefurahi sana kiukweli kuwepo hapa kwa siku hii, na nilikuwa naisubiri kwa hamu kubwa sana, na namshukuru Mungu nimefika pia.
Okay, karibu sana na umependeza.
Asante sana, na umependeza pia.
Shukran.
Asante.
Habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Salama. Unajisikiaje kuwepo leo katika shughuli hii?
Najisikia furaha sana, najisikia faraja pia, kwa sababu ni tukio kubwa, tukio zuri ambalo watu wanaopendana wanakutana hapa, na sisi ambao tuko single tuko pia hapa. Tumekuja kufurahia, kuenjoy maisha na wenzetu.
Okay, nilisahau kukuuliza kwa ufupi tu, labda utuambie wewe ni nani ili hata watu wakusikie na
Mimi naitwa Mwalimu Joakim Innocent Kombo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Songea Mjini.
Karibu sana.
Asante sana.
Shukrani. Wow, umependeza sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Wow. Fundi wako ni nani aliyekudisainia? Umependeza.
Yaani kiukweli fundi wangu machachari sana, anaitwa Baina Fashion. Wow. Sikumchagulia mshono, kaniangalia tu nilivyo, akaamua kunishonea hivi.
You look so beautiful.
Thank you, thank you so much.
Okay, unajisikiaje leo kuhudhuria katika shughuli ikiwa ni mmoja pia ya waandaaji?
Kiukweli nime be surprised, sikutegemea kama pangekuwa hivi. Nimefurahi na naendelea kuenjoy kila ambacho kinaendelea hapa.
Okay, karibu sana na umependeza.
Na asante sana.
Yako.
Salama, mambo.
Upo, unaitwa nani?
Naitwa Njiku Komba.
Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Unajisikiaje leo kuwepo hapa?
Najisikia furaha, kuna yani mambo mazuri sana yani. Ambao wako nyumbani nawaambia waje, mambo bado yanaendelea. Watu tu wamependeza. Waje, mambo ni mazuri, nawakaribisha pia.
Asante na umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa Selous TV, kama tulivyokujuza hapo mwanzoni, tupo hapa katika ukumbi wa New Hope Hall, na kikubwa ambacho tumeleta hapa bwana ni kwa ajili ya swala moja tu la upendo mia mia, na leo ndo ile siku kuna warembo wengi sana ambao utakutana hapa, lakini pia matukio mengi yatakuwepo hapa. Kikubwa tu endelea kutufuatilia hapo hapo ulipo katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kama ulivyoweza kujionea, warembo wengi sana waliokuwa wakiingia hapa bwana walisema wamependezeshwa na fundi mmoja tu ambaye ni Baina Fashion. Sasa ni naye hapa yeye mwenyewe muhusika ambaye aliwafanya dada hao waweze kupendeza. Habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Baina Fashion.
Unajisikiaje leo kuwepo mahali hapa?
Najisikia faraja sana. Hivyo yani nashindwa kuongea jamani.
Na watu wengi waliopita hapa bwana wametuambia wewe ndio mtu ambaye umewapendezesha. Hebu tuambie labda unapatikana wapi, mtu ambaye akihitaji labda kushona nguo anakupata wapi?
Ananipata pale karibu na msikiti wa mkoa. Akifika maeneo hayo, maeneo ni yale yale pia, lakini ikitaka ni rahisi pia nitawagea namba yangu, lakini hapo nawagea urahisi zaidi kwamba wanaweza kanipata hiyo eneo kidogo. Jamani, mnanisamehe nashinda kuongea. Namba yangu ya simu nadhani nitaelekeza location kabisa, lakini akishafika pale msikitini wa wilaya ndo anapatikana maeneo hayo.
Okay, shukrani sana. Kama ulivyosikia bwana, huyu bi mdada anaitwa Baina Fashion, ndio mdada ambaye amewapendezesha wadada wengi, lakini pia kama unavyoniona hapa mimi, as you can see hapa pia nimependezeshwa na mwanadada huyu hapa wa kuitwa Baina Fashion. Nikusii tu usitoke hapo, endelea kutufuatilia ili uweze kujionea mambo mazuri ambayo yanakujia hapa. Lakini mtazamaji wa Selous TV, kama ulivyojionea bwana, tupo hapa katika ukumbi wa New Hope Hall, lengo likiwa ni moja tu katika tamasha hili la mtoko wa Valentine, na maanisha upendo mia mia, na tupo hapa ndani bwana, utashuhudia vitu vingi vizuri ambavyo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kama unavyojionea watu wamependeza, wametokea vizuri kabisa. Kwa hiyo nakusihi tu tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho ili uweze kushuhudia mambo mazuri ambayo yataendelea hapa ndani.